Jadiliana kuhusiana na swala la uvamizi ama chimbuko la wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Na tulikuwa tukiangazia taarifa ambayo ilichapishwa kwenye gazeti la The Standard na gavana wa kaunti ya Mandera Bwana Ali Roba, na kusema kwamba serikali haijakuwa ikiwakinga vilivyo kutokana ama dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Na katika ripoti hiyo yake akasema kwamba sasa hivi eneo hilo la kaskazini mashariki mwa Kenya linatawaliwa kwa asilimia 50 na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wengi wanatoka katika taifa jirani la Somalia, pamoja na vijana ambao wametoka humu nchini na kujiunga na kundi hilo. Lakini basi masuala yakazuka kuhusiana na njia aliyotumia gavana kuzungumza kuhusiana na hili swala. Wengi wakasema pengine sio njia ambayo inafaa yeye kuzungumza ama kuandika katika gazeti, kwa sababu kwamba eti inawapa nguvu zaidi wale wanamgambo wa Al-Shabaab ama ujasiri wa kushambulia humu nchini. Tumekuuliza katika Twitter pale mtazamaji, je, ni njia gani bora ambayo inafaa kutumika kuweza kusambaza taarifa kuhusiana na wanamgambo wa Al-Shabaab ama ugaidi? Je, ni njia gani bora kusambaza habari kuhusu ugaidi humu nchini? @NicholasWambua_ @KTNNewsKE na hashtag ikiwa ni leo mashinani. Hapa kuna bwana mmoja ambaye anajibu pale kwenye Twitter na anasema hivi, anaitwa nani? Anaitwa Cheza KE, anasema ni vema alivyofanya kwa kuwa alianza kwa kusema hangependa kutumia njia hiyo, lakini ilimbidi kutangazia wananchi kwamba ni jukumu lake aliweza kutangaza lile ambalo linafanyika katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Vile vile hapa Gideon Ogola Wafula anasema hivi, serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Ndani na Wizara ya Usalama yafaa kuwahamasisha wakazi wa mpakani ili wasaidie kutambua na kuwatia mbaroni wanamgambo wale wanaopanga kujiunga nao, hata kuwe na zawadi. Naam, bila shaka sehemu nzuri hapa kutoka kwa Wakenya ambao wanachangia kuhusiana na hili swala. Zidi kuzungumza nasi pale @NicholasWambua_ @KTNNewsKE na hashtag ikiwa ni leo mashinani. Na kama ilivyokujuza ni kuwa tuna wageni wetu watatu hapa ndani ya studio ambao wanatoka katika shirika la kukabiliana na ugaidi nchini ambalo ni National Counter Terrorism Center kuhusiana na hili swala. Hebu niruhusu niingie pale I&M nizungumze naye Robert Ochola. Robert, karibu tena. Hebu nifahamishe, manake kama alivyoandika gavana, mnasema kwamba wanamgambo wana zaidi ya asilimia 50 katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa taifa, na wengi wa hawa ni vijana. Wewe kama mwanaharakati wa vijana, pengine nini ambacho kinawachochea vijana wengi kujiunga na kundi hili?
Hata kabla niongee juu ya vijana, nataka kurudia semi za Gavana Roba. Gavana tunamheshimu sana, lakini makosa amefanya kubwa, anachezea kwenye mkono ya masimulizi ya wagaidi. Magaidi sana sana wanataka kueneza uvumi, wanataka kueneza sifa za uongo za vitendo zao na kufanya zikuwe kubwa hata kushinda vile zinakuwa. Usisahau kesho tarehe 15 tutakuwa tunaangazia miaka 2 tangu Dusit ifanyike. Na ukiangalia hata katika wenyewe Dusit, hiyo mashambulizi walikuwa wanataka waue watu wengi zaidi na wafanye madhara kubwa zaidi, lakini wakashindwa. Lakini nini tulifanya kama Wakenya kukata makali yao? Ukiangalia vile hata magazeti walitangaza, ukiangalia pia vitu maneno zilikuwa zinaongelewa kwenye mtandao za kijamii, utaona ilikuwa ni maneno ya amani, itakuwa ni maneno ya upendo, umoja, na kuonyesha hao magaidi kwamba sisi tumeshikana pamoja na tuna nguvu ya kupambana nao na kumaliza nao. So wakati wowote kama vile Roba alisema ati magaidi wako na asilimia 50 ya Mandera, hapo anacheza kwenye mkono yao, na yeye sasa ndo watamtumia kama mtu wa kueneza uvumi yao. Unaona? Na hapo ndo tunasema makosa iko.
Kwa kutumia gazeti haina shida, but hiyo maneno aliandika, hiyo maneno alisema ndio inapatia magaidi hata nguvu zaidi. Kitu inafanyika Mandera saa hii, utapata watu wengi sana wameingia na uoga kwa sababu hawajui pande gani na kontroliwa na Al-Shabaab na pande gani Roba mwenyewe yeye ndo amesimamia. Unaona? Na tukiangalia pia pande ya vijana, unapata vijana wengi hawana utulivu. Vijana wengi wana, sitasema ati wana ajira kazi, juu hata wewe unajua kuna msimamo mtu wanayo ukikua, unaenda shule, unasoma, unamaliza, halafu unatafuta ajira, unakuja unapata baadaye. But saa zingine pia vijana wana tamaa sana, tamaa ya kupata vitu kwa haraka. Alafu pia kuna wale vijana wanakuja wanatumika vibaya, wanachanganywa akili zao, wanadanganywa, wanaambia ukiingia hii pande hii ndio utapata vitu fulani mzuri kwa maisha, ilhali hakuna vitu kama hizo, ni kifo tu ndio unaenda kupata huko mbele.
Naam.
So kuna vijana wengi hawana subra, hawataki kungoja, wanataka haraka kupata vitu za thamani, na hapo ndo unapata au unapata watu wa Shabaab wanakuja wadanganya na kuwachukua kwenye rank zao haraka haraka.
Naam.
So vijana wanatumika kwa ubaya, na wengi utapata pia, wengine utapata hata wale wamesoma zaidi wanakuja wanaambiwa hata ukisoma mpaka wapi hautapata ajira kazi, ama hakuna chochote utafaidika nayo kwenye dunia. Hapo ndo unakuja unapata wanakuwa recruited.
Naam. Aha, asante sana Bwana Ochola. Bwana Ombaka, je, Wakenya baada ya mashambulizi, the reaction ya Wakenya inakuwa namna gani? Manake baada ya pale, kama ulikuwa umeambiwa kwamba tulikuwa ile screen ilikuwa inafanywa kama ukiingia kwenye maduka ya jumla ama malls unafanyiwa ukaguzi vizuri, lakini siku hizi pengine manake kuja kuwa na tishio sasa ni sawa tu, ukiingia pale unaweza kuingia. Je, the reaction ya Wakenya kuhusiana na ugaidi ama jinsi ya kujikinga ni wa kutiliwa shaka?
Asante sana Bwana Wambua. Kwanza ningependa kusema na kushukuru sana Wakenya. Tukienda nyuma kidogo, wakati Westgate ilifanyika, wakati ile Bell Bottom House ililipuliwa, mpaka hivi majuzi wakati tumekuwa na tukio la Dusit, utaona ya kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Katika kituo chetu cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi, jukumu letu la kwanza kabisa ni kuwahusisha Wakenya wote, mashirika yote ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, kusaidia serikali kuhakikisha ya kwamba tumepambana na ugaidi vilivyo. Katika kituo hiki tumehakikisha ya kwamba tumewafikia Wakenya kadri ya uwezo wetu, kuwahusisha kujua jambo la kufanya kabla ugaidi, wakati wa ugaidi na baada ya tukio la ugaidi. Kwa hivyo saizi kweli Wakenya huwa ni wasaulifu sana, na ningependa kabisa kushukuru KTN kuleta mchakato kama huu wakati ambapo hatujakuwa na tukio kubwa sana la ugaidi. Imekuwa ya kwamba wakati kuna tukio kubwa la kigaidi ndio unapata vituo vyote vya habari vinaangaza juu ya ugaidi. Lakini unaona tunaongelea maneno ya ugaidi saizi, hata ingawa tuko na COVID, jambo ambalo kila mtu anaongea juu yake saizi, tuko na BBI, tuko na vitu vingi sana. Kwa hivyo kurejea katika swali lako, mimi kama mchanganuzi na mimi kama afisa wa serikali, Wakenya wamechangia sana kuhakikisha kwamba wakati tukio la ugaidi imefanyika wanasikiza serikali inasema nini. Kwa mfano tu, twajua ya kwamba wakati kumetokea shambulio la kigaidi kunakuwa na hofu sana, na hiyo hofu tunaweza tukaiona katika vituo za kusafiri, bus stations, tunaweza tukaona katika mahoteli, tunaweza tukaziona katika maofisi tofauti tofauti, tukiona ma watchmen wakiscreen watu kuhakikisha ya kwamba hawaingii na vitu vibaya. Ikiwa tushajua ya kwamba Wakenya ni wasaulifu sana, hili jukumu la kuwahusisha, kuwakumbusha mara kwa mara, wawe na msimamo thabiti ya kuhakikisha kwamba wameripoti chochote ambacho wanaweza wakashuku wakaripotia serikali. Kwa maoni yangu binafsi nitasema ya kwamba wamefanya jambo la busara sana. Tunafanya mabadiliko kidogo kidogo, kuna lot of improvement, lakini kwa kumalizia ni kuendelea kuwahimiza na kuwaambia ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba tuna report, tunaongea juu ya haya maneno, na hivyo ndivyo tutamaliza maneno ya ugaidi.
Naam.
Shukran sana Wakenya.
Naam, Bwana Ombaka, kunradhi, umeweza kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo yanafaa kufanywa Kenya kabla ya ugaidi, wakati wa ugaidi na pengine baadaye. Hebu tuelimishe kidogo. Kabla ya ugaidi pengine hakuna tishio, unafaa kufanya nini kama wewe ni mlinzi, unafanya katika jumba fulani pengine iwapo kuna tishio la ugaidi pia unafaa kufanya nini?
Asante sana Bwana Nicholas. Sisi kama kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi tungependa kuhakikisha ya kwamba hakuna tukio lolote ambalo limefanyika la ugaidi. Kuprevent, hiyo ndiyo kazi yetu muhimu sana, na kufanya hivyo ni kuwaelimisha Wakenya wote. Na tunajua ya kwamba magaidi hawaamki tu siku moja na kushambulia kituo fulani ama pahali pengine. Hawaamki tu siku moja, wao upanga kuwahusisha Wakenya kuangalia ile mikakati ya wagaidi wakipanga ni muhimu sana. Na tunafanyaje? Kuongea na vijana, kwa sababu lazima hawa vijana wawe recruited wakuje katika hiki kikundi cha magaidi. Wakati tumeongelesha vijana wasiwe recruited, kuongelesha wale mababu ambao wanalinda maofisi tofauti tofauti, wakiona jambo wa report. Na ikiwa kutakuwa na tokeo la kigaidi, kitambo kidogo ulikuwa unaona ya kwamba tokeo la shambulizi linafanyika na Wakenya wote wanakimbia kwenda kutazama. Saizi hata kama tujafika katika pale upeoni ya kwamba kuhakikisha ya kwamba kila mtu anakubali yale ambayo tunasema, saizi utaona ya kwamba wakati kumetokea shambulio ya kigaidi, Wakenya wengi unaona wakitoka katika hile eneo, wale ma witnesses wale wamekuja kushuhudia wameweza kuwasikiza maofisa wakuu ambao wanaangazia hilo tukio, na wengi wao wametoka katika hili eneo. Hili ni jambo ambalo limetufanya tusiwe na madhara mengi katika ushambulizi wa magaidi, na shukran kwa Wakenya ambao wamekuwa wakisikiza serikali.
Naam. Aha, Dr. Oscar, manake tukizungumza swala la tishio la kigaidi, kwa mfano waseme wanataka kushambulia mahali fulani, wale watu ambao wako pale wanaathirika sana kisaikolojia baada ama wakati wa shambulizi. Vile vile wale watu ambao wako pale kisaikolojia, kama uko katika jengo fulani, pengine wale jamaa wameingia, kisaikolojia huyu mtu anaathirika, na baada ya shambulizi hilo unapata kwamba hata baada ya miaka huenda huyu mtu akakuwa na matatizo ya kisaikolojia tu, manake anakumbuka kila wakati kwamba ili shambulizi lilitokea wakati na kuna lile tishio, anafikiria kwamba kila wakati tunaweza shambuliwa wakati wowote. Kwa hivyo pengine tuseme katika kundi hili la kupambana na ama kukabiliana na ugaidi, je, Wakenya kama hawa mnawafanyia nini? Je, kuna mafunzo ambayo mnawapa baada ya hapo? Kuna ushauri na nasaha ambao mnawapa pengine baada ya shambulizi ama wakati kuna tishio kama lile, inakuwa namna gani?
Asante sana. Kwa kweli hii sekta ya psychology si sekta ambayo imeishi Kenya kwa muda mrefu, ijapokuwa tulipokuwa na shambulizi la Westgate ndipo tuliona pengine mara ya pili tokana na juhudi za watu kujaribu kusaidia watu kutokana na effect au madhara ya kisaikolojia kutokana na haya mashambulizi. Nilihusika na nilikuwa mmoja wa viongozi ambao walifanya hii kazi kusaidia Wakenya kurekebishika ama tuseme kurecover kutoka ile trauma ambayo walikuwa wamepitia. Pale zamani serikali haikuwa inahusika kwa tuseme kwa kindani kabisa, lakini tokana na mwaka wa pengine 2015 wakati wa Garissa, ndipo wakati wa kwanza tuliona serikali kabisa ikuja kuanza kusaidia especially kwa mambo ya kisaikolojia. Tukaona wakati huo katika Ministry of Interior pia walikuja, tukaungana nao tukafanya kazi ya kuwasaidia wale wanafunzi ambao walikuwa wameathiriwa na lile tendo la ugaidi. Hivi karibuni wakati wa Dusit ama 14 Riverside Complex, actually hilo ndilo tamshi ambalo tunapenda kusema, kwa sababu tukisema Dusit kunalo brand ya hoteli ambayo sasa tunaiangusha, na kwa kweli magaidi waliingia kule kwa complex nzima. 14 Riverside ndipo wakati wa kwanza kituo cha upambanaji wa ugaidi ilihusika, na nilikuwa mmoja wa wale ambao tuliongoza hii response, na tunazungumzia wale ambao wameathirika pale, ambao walikuwa pale wakishuhudia. Tunaenda kwa familia zao, pia tunafanya kazi na watu wa security sector, sana sana askari ambao walikuwa wamesimamia hiyo operation. Alafu pia kuna Wakenya kwa jumla ambao kwa kuiona kwa kuona hivi vitukio kwa vyombo vya habari wanaathirika pia, kwa sababu kitu kama trauma sio kitu kama tuseme kuchapwa kofi. Unajua lazima uwe hapo ili usikie uchungu. Trauma inatokana ukitazama kitu unaweza pia kukuadhiri, kwa sababu ile hofu ambayo utakuwa nayo, uchungu ambao utaanza kusikia, kuona watu wengine wakiumia, ndilo tunatibu. Kwa hivyo nasema kwa sababu ukiangalia kwa kile kituo kunazo pillars ambazo ni 9 ambazo zinaendeleza kazi na Bwana Ombaka ataenezea vile ambavyo zinafanya kazi, lakini kunayo pillar ile ambayo inazungumzia mambo ya psychosocial pillar. Na kwa hii tunafanya kazi pamoja na wale ambao wameathiriwa na haya mashambulizi, na tena pia tunafanya kazi na wale wanafamilia ambao watoto wao wamechukuliwa na magaidi kwenda kufanya haya maovu pia, kwa sababu mara nyingi sio watu ambao walikuwa wakijua. Kijana pengine amebadilika nyumbani, na pengine kwa hiki kipindi tutaenezea swali ambalo ulikuwa umemuuliza Bwana Ochola, pengine tunaweza enda ndani kidogo kusema mbona vijana wanachukuliwa na wanashawishika kuingia katika haya matendo. Tunaweza kuzungumzia hayo kwa kindani, lakini kwa sasa serikali imeanza kuchukua jukumu la kuwasaidia Wakenya kwa kisaikolojia. Mimi ni mmoja wa wale ambao tunafanya hiyo kazi. Specialization yangu ni forensic psychology, na kwa hii forensic psychology tunazungumzia wale ambao ni wahalifu na pia ambao wale wanadhuru. Kwa hivyo ndio maana tunafanya hiyo kazi pamoja. Asante.
Naam, hebu nizungumze, manake umeweza kutaja kitu daktari kuhusiana na vijana, kwa nini wanajiunga na haya makundi alikuwa amelizungumzia kidogo ama kwa kiduchu tu bwana Robert Ochola. Robert, umemsikia daktari pale alipouliza ni kwa nini vijana wanajiunga na haya makundi, lakini ukijibu hilo swali na mimi nitakuuliza pengine ni nini ambacho tunafaa kufanya kama taifa kuhakikisha kwamba hawa vijana hawajiungi na makundi kama haya, makundi haramu kama vile Al-Shabaab. Ni mambo gani pengine kama jamii, kama serikali, kama taifa tunafaa kuyafanya kuhakikisha kwamba hawa vijana kweli hawajiungi na haya makundi?
Asante sana Alex. Na ndaanza kusema hawa vijana wetu si kama sisi pia tukiwa katika hiyo umri mdogo, na tukiongea juu ya vijana tunaweza shuka chini kidogo tuangalie wale tunaita teenagers, wale kuanzia miaka 12 kuelekea juu, kwa sababu hata Mr. Ombaka anaweza dhihirisha kwamba vijana kuna wale tutawaita watoto bado, ama wale ndo wale kabla wanaenda kuingia kwa vijana, wale wana miaka 12, 13, 14 kuendelea juu. Wengi sana walivuka mpaka na wakaenda wakajiunga na Al-Shabaab, na wengi wao hata waliungana nao kama bado wako hapa. Na ukiangalia utapata kuna mambo mingi sana vijana wanapitia kwa saa hii. Kuna pressure mingi sana wamewekewa kwa mabega yao.
Pressure ni juu ya mambo na masomo shuleni, mambo ya kijamii. Unapata familia mingi zimevunjika, watoto wavulana especially vijana wavulana hawana watu wa kuangalia, wale wanaweza wasimamia kama role models ama mentors. So unapata hao wanaorecruitia Al-Shabaab wanakuja wanapatana na hiyo gap, wanapatiwa mpenyo na wanakuja wanajaziwa mpenyo. Kuna pia mambo na uhalifu wa kawaida na pia uhalifu wa kutumia mabavu umezidi huko mtaani, na hapo pia ndio unapata au recruiters wa Al-Shabaab wanakuja wanawambia, badala kuhusika tu na uhalifu peke yake, kuna vitu zingine sana mnaweza kuja tuwafundishe, mtajua kutumia risasi zaidi na vitu kama hizo. So kuna jamii pia imevunjika ikasambaratika. So unapata watu vijana hawana mwelekeo mzuri, na sisi kama jamii na kama nchi tunafaa tukae chini tuonge na vijana, tuwapatie mwelekeo mzuri, tuwapatie mwelekeo ule wa kuambia ukijivumilisha sahihi, ukiwa na subra, ile unatafuta itakuja siku zijazo. Na tunafaa tulete watu wale wamehitimu kutoka kwa hizi majamii, especially tukiangalia hizi vitongoji duni, na pia tukielekea juu tuende kwa hizi machuo vikuu, uende hizi ma university zetu, utapata pia huko kuna frustration kubwa sana. Vijana wanajua wanasoma, wanajua watahitimu, lakini wanaambiwa hakuna ajira wakimaliza. Tunafaa tuonyeshe kuna njia mingi na kuna mwelekeo mingi wakifuata. Kwa mfano kuna kama Citizen Support .co.ke. Ukienda kwa mtandao wa jamii uangalie Citizen Support, utapata opportunities mingi sana ziko hapo, lakini vijana hawajui. Hao zile wanajua ni zile wameletewa kwenye mtaa, zile wanakuja wanadanganywa nazo na hao watu wanakuja wanawadanganywa wajiunge na hizi vikundi. Kwa hivyo sisi kama jamii kuna mali tumeweka uzembe, kuna mali tumezembea, kuna mali tulilala, lakini tuna jukumu kubwa ya kuja kurekebisha kwa sahi kabla tupoteze wengi. Unaona, ukienda mtaani kama tembea majengo zote hii Kenya, enda majengo Mombasa, majengo Nyeri, majengo Nairobi, utapata situation ni ile ile. Vijana kwenye vikundi wanakuja wanadanganywa. Na ni kwa nini wanapata hao vijana rahisi kudanganya? Kwa sababu hao vijana wengi wao wana subra na pia wengi hawana mwelekeo ya mali wanatoka na mali wanaenda.
Naam, asante sana Bwana Ochola, na bila shaka kama ulivyotaja, kukosa ajira ama kukosa jambo la vijana kufanya linachangia pakubwa katika wao kujiunga na haya makundi. Bwana Jack Ombaka, daktari ameweza kusema kwamba kuna 9 pillars za kupambana na ugaidi ama baada ya ugaidi. Wakati tunazungumzia matukio ya ugaidi, pengine unaweza tuelezea kwa kina ni nini ambacho kinahusika katika hizi 9 pillars?
Asante sana Bwana Nicholas. Katika shirika la kitaifa la kupambana na ugaidi tuna kile ambacho nitaita strategy. Sijui strategy nitaisemaje katika lugha ya Kiswahili, utaniruhusu tu niseme strategy katika lugha ya Kiingereza. Na katika lugha ya Kiingereza tunaita National Strategy to Counter Violent Extremism, ambayo vile mwenzangu daktari amesema ina 9 pillars.
Naam.
Na hii strategy ni kujaribu namna na kadri ya uwezo wetu kuleta mashirika yote ya kiserikali na sio ya kiserikali kupambana na ugaidi. Katika hizi pillars tumehakikisha ya kwamba katika ile upeo ya kitaifa tumetumia hizo pillars. Alafu tumeenda chini kidogo kwenye makaunti ambapo tuna ile tunaita County Action Plan kuhakikisha kwamba hizi pillar 9 zimefika pale mashinani na zimefanyiwa kazi. Katika hizi pillar 9 ningependa kusema pillar ya kwanza ambayo nitazisema tu bila kusema ya kwamba hii ndio ina nguvu kushinda yeyote pillar nyingine. Tuna ile pillar ambayo tunaita ideological pillar. Na hii ideological pillar ni kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu tunajua ya kwamba vijana wengi wamepotoshwa, hawa vijana wamepata mwelekeo maalum haswa ya kidini. Kwa hivyo tumeshirikisha masheikhs, maimam, mapastors kuhakikisha ya kwamba ile message ambayo vijana wanapata ni message ya ukweli, na ikiwa wale wamepotoka, hawa vijana wataelimishwa na hawa masheikh, maimam, mapastors kuhakikisha ya kwamba ile ideology ambao wanapewa, wanapata ideology, wanapata masomo kamili. Tuna pia pillar ambayo tunaita education pillar, na hii pillar ni kuangaza ya kwamba katika mashule yetu, katika university, katika colleges ambazo tunayo hapa Kenya, watu wote, uwe walimu, wazazi, wanafunzi, wamehusishwa katika vita dhidi ya ugaidi.
Naam. Naam, asante sana Bwana Jack Ombaka. Dr. Oscar, pengine kifupi tu tunamalizia malizia. Manake kumekuwa na mashambulizi kadhaa, tumekuwa na Westgate, tumekuwa kama ulivyotaja pale katika eneo la Riverside, tumekuwa na Garissa. Je, mmeweza kuwafikia Wakenya wote ambao pengine walikuwa wameathirika na mashambulizi haya?
Asante kwa swali hilo. Jibu la kifupi ni hatujui. Na ni jibu la ukweli kwa sababu wakati mwingi baada ya mashambulizi kama haya, hofu ambayo mtu amepata itamfanya pengine atoweke na pengine anaweza rudi kwao. Sana sana tuliona kwa tukio la Westgate ya kwamba kunao ambao walikuwa wakisafiri kwenda eneo zingine za Kenya ambao walikuwa wamekuja kuzuru tu Nairobi kwa muda mfupi. Alafu walipokuja kwa bahati mbaya tukio likatokezea, shambulizi likatokea, na ambapo walitoka kule kama wamenusurika wakasafiri na wakaenda kwao.
Naam.
Na kwa sababu ya hiyo siwezi sema wote wameangaliwa, lakini tukiangalia tukio la 14 Riverside, hili ndilo ambalo naweza kuambia kwamba kwa kweli tunaweza kusema tuliwashughulikia Wakenya zaidi ya asilimia pengine ya 80 ambao walikuwa wamehusika na hiki kisa.
Naam.
Na uzuri ni kwa sababu tunajua maofisi ambazo zote zilikuwa kule, shirika zote, na pia tulienda tukazungumzia, tukafanya kazi nao. Asante.
Aha, lakini jibu lako sahihi ni kwamba kwa sasa hamjui kama mmemfikia wote.
Ndio. Na sio rahisi kwa sababu pia pole kukatiza, kwa sababu kunao Wakenya ambao waliona haya matukio kwa runinga pia na pia wameathirika.
Naam. Kwenye televisheni. Naam.
Kwa hivyo tuweze sema wote wameathirika, tuliwafikia wote, lakini tulijaribu vile tulivyoweza na tumewafikia zaidi ya asilimia 80.